Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Muislam, siku kama leo, kila Jumamosi, kila Jumapili tutakuwa tunasoma hadith, na kitabu ambacho kwamba kiko mbele yetu ni kitabu cha Hadith Arba'in An-Nawawi, na tumependa kuchukua sharhi ya Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Al-Hadith al-awwal عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة البخاري، وأبي الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. عن أبي هريرة عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. Hii ni hadithi ya kwanza katika kitabu cha Hadith Arba'in An-Nawawi kutoka kwa Amirul Mu'minin babake Hafsa Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Katika hadithi kama hii imetajwa laqab mbili za Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Amirul Mu'minin na Abi Hafs. Hii jina la Amirul Mu'minin na Abi Hafs ni laqab ambazo alipatiwa na masahaba, na Al-Faruq vile vile ni katika laqab za Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab, Al-Faruq. Na jina la Al-Faruq alipatiwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qal, amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akisema, yaqulu, yasema, innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo ni kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atapata thawabu, yale malipo kwa kile alichokukusudia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi ama yule ambaye kwamba kugura kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi kugura kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye kwamba kugura kwake ni kwa ajili ya dunia anayoitafuta au kwa ajili ya mwanamke wa kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi ile hijra yake ni kwa ajili ya kile alichohamia. Hadithi hii imepokewa na maimamu wawili wa hadith, Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Bukhari wa Abu al-Husayn Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Nisaburi fi sahihayhima, katika vitabu vao, kitabu cha Sahih Bukhari na kitabu cha Sahih Muslim. Huma asahhu al-kutub al-musannafa, vitabu hivi ndivyo vitabu sahih baada ya Qur'an katika vile ambavyo kwamba vilivyoandikwa. Naam. Sasa Sheikh rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anaanza sasa sharhi yake, anasema qala rahimahullah an amiril mu'minina, amiril mu'minin wa huwa Abu Hafsi Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, na yeye ni Abu Hafs babake Hafsa, na Hafsa ni miongoni mwa wake zake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, miongoni wale ummul mu'minin.
Asema alat ilayhi alkhilafatu bita'yini Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu lahu, aliweza kuchaguliwa na kuwa khalifa. Alichukua ukhalifa kwa kuteuliwa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, amani ziwe juu yake. Fahuwa hasanatun min hasanati Abi Bakar. Hivyo basi Umar bin Khattab radhiallahu anhu baada ya kuchaguliwa na Abu Bakar, na yeye Abu Bakar radhiallahu anhu jambo kama hilo ambalo kwamba alilifanya ni katika mema yake. Wa nasbuhu fil khilafati shar'i, na kule kumteua kwake kuwa khalifa huyo Umar ni jambo la kisheria. Kwa sababu gani? Lianna alladhi ayyanahu Abu Bakr, kwa sababu aliyemteua ni Abu Bakr. Wa Abu Bakrin ta'ayyana bimubaya'ati sahabati lahu fi Saqifa, na Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu aliteuliwa kwa kumpa bai'a, kwa kupatiwa bai'a kwa kiapo cha utiifu na masahaba wakati walipokuwa katika Saqifa. Kwa hivyo fa khilafatuhu shar'iyyatun ka khilafati Abi Bakr, basi ukhalifa wake Umar bin Khattab radhiallahu anhu ni wa kisheria kwa ule wa Abu Bakr radhiallahu anhu. Walaqad ahsana Abu Bakr ikhtiyaran haythu ikhtara Umar bin Khattab radhiallahu anhu, na hakika Abu Bakr radhiallahu anhu alifanya uchaguzi mzuri alipomchagua Umar bin Khattab radhiallahu anhu awe ni khalifa. Sheikh endelea, wa fi qawlihi, na katika kauli ya Umar bin Khattab sasa akati aliposema sasa, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sami'tu dalilun ala annahu akhadhahu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bila wasitatin. Kule Umar radhiallahu anhu kusema sami'tu, nimesikia kutoka kwa Mtume sallam, hii ni dalili ambayo kwamba inaonyesha Umar bin Khattab radhiallahu anhu alisikia moja kwa moja na masikio yake kupitia, yani bila kupitia kwa mtu mwingine yoyote, yani alisikia kwa masikio yake. Wal ajabu, na cha kushangaza zaidi, anna hadha alhadith, kwamba hii hadith lam yarwihi an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa Umar radhiallahu anhu. Cha kushangaza zaidi ni kwamba hadithi hii ni haikupokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu peke yake, maa ahmiyatihi, pamoja na ule umuhimu wake mkubwa. Lakini asema hata hivyo, lakini lahu shawahidun fil Qur'ani was sunna, hii hadithi ina uthibitisho katika Qur'an na ina uthibitisho hata katika sunna, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa fil Qur'an, ama uthibitisho katika Qur'an, yaqulu Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama tunfiquna illa ibtighaa wajhillah, wala hamtumii chochote, hamtoi chochote isipokuwa kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo illa ibtighaa wajhillah, akasema fahadhihi niyatun, basi hii ni nia. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, Muhammadun rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na wale walio pamoja naye ni wakali dhidi ya makafiri, wale masahaba. Ruhamau bainahum, lakini ni wenye kuhurumiana baina wao. Tarahum ruk'an sujadan, unawaona wakirukuu na wakisujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadla kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Kwa hiyo yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, hii pia ni nia hiyo.
Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam li Sa'd bin Abi Waqas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Sa'd bin Abi Waqas radhiyallahu anhu, alimwambia nini? Wa'lam, na ujue, annaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allahi illa ujirta alaiha, na ujue ya kwamba hutatoa matumizi yoyote kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa utalipwa juu yake thawabu. Hatta ma taj'aluhu fi fiya imra'atik, hata kile ambacho kwamba utamlisha mke wako kwenye mdomo wake utalipwa. Sasa katika hadithi kama hii, faqauluhu tabtaghi biha wajha Allah fahadhihi niyya. Hii kauli ya Mtume sallam alipomwambia unapotafuta kwa hiyo radhi za Mwenyezi Mungu, hii hapa pia ndio ni nia. Kwa hiyo falmuhim, jambo la muhimu ni kwamba anna maana alhadith, kwamba maana ya hadithi hii ya kwanza ambayo tunaisoma, thabitun bilqur'ani was sunna, imethibiti katika Qur'an na hadithi za Mtume sallam. Wa lafdhul hadith, na vile vile maneno ya hadithi, infarada bihi Umar radhiallahu anhu, yametolewa na yameripotiwa na Umar bin Khattab peke yake. Lakini talaqatuhu al-ummatu bilqabuli tam, lakini umma wote wa Kiislamu wamepokea hadithi kama hii kwa kukubaliana kikamilifu. Hatta inna al-Bukhari rahimahullah, sasa nasema mpaka al-Imam Bukhari radhiyallahu anhu rahimahullah saddara kitabahu as-sahih bihadha al-hadith. Hata Imam Bukhari rahimahullah katika kitabu chake cha Sahih Bukhari, ambapo ukiangalia mlango wa kwanza unaanza babul wahi, lakini ameanza kitabu chake kwa hadithi kama hii. Na ukiangalia mlango wa kwanza ni badul wahi, kuanza kwa wahi, lakini ameanza na hadithi innamal a'malu binniyat, inazungumza masala ya nia. Basi inshallah leo tutakoma hapa. Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia, tutaendelea innamal a'malu binniyat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.